Tumefika kwenye hitimisho la somo hili kujihadhari, na katika somo hili tumeona mambo kadha wa kadha, na tumefika katika pointi ya mwisho ambayo imechorwa au imeandikwa kwenye ubao. Pointi ya nne inasema kwamba kumchukiza Mungu. Ndugu yangu, wewe ambaye unamchukiza Mungu utakimbia wapi? Unaweza kukimbia rais wa nchi, unaenda mahali pengine au sehemu nyingine. Unaweza ukakimbia rafiki yako au familia, lakini kumchukiza Mungu utamkimbilia wapi? Katika Methali 15 na vesi yake ya 3 inasema kwamba macho ya Mungu yanaona kila mahali. Macho ya Mungu yanaona ulimwengu wote mzima, yanaona wabaya na yanaona watu wema. Sasa wewe utamkimbilia Mungu wapi? Na katika somo hili la kumchukiza kuna vipengele mingi ambavyo vinaweza sababisha sisi wanadamu kumchukiza Mungu, lakini acha tuone yale ambayo yameandikwa katika Malaki sura yake ya 2 na vesi ya 15 hadi 16. Kuna mambo matatu ambayo yanatuonesha katika kumchukiza Mungu. A, kukataa mke wako wa ujana au kumpa mwanamke talaka mke wako wa ujana. Mungu anachukia sana. Wewe ambao unakataa mke wako wa ujana, wewe ambao unampa mke wako wa ujana talaka, ujue kwamba unamchukiza Mungu. Mungu anapenda wewe umpende mke wako na mke atii mme wake, sio kuachana. Ikiwa kwamba kuna matatizo fulani fulani, lazima mukae chini na musuluhishe. Mungu anakataa tusikatae wake zetu. Hiyo ni A. B, uzalimu au kwa njia nyingine kumtesa mtu. Wewe ambao unatesa mwanadamu, kuna watu ambao wanatesa wanadamu wenzao, kuwaima chakula, sijue kutokushirikiana kicheko, kutokuzungumuza, kutokumpa chakula au kumtesa kwa njia ya uchawi au kumloga. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wanapeana milambo, wengine wanapeana sumu, wengine wanatupiana magonjwa. Haya yote ni njia ya kutesa mwanadamu. Mungu anakataa kumtesa mwanadamu. Hacha mwanadamu aendelee, ndugu yangu. Hacha mwanadamu aishi. Hacha mwanadamu atende kulingana na jinsi Mungu anavyomweka hapa chini ya jua. Tuache kutesana, ndugu zangu. Tuache kutesana. Wewe ambao unatesa mtoto wa mwenzako, wewe ambao unatesa mtoto wako, wewe ambao unatesa mwingine, ujue kwamba Mungu anachukia. Na ikiwa kwamba Mungu anachukia, utakimbia wapi? Na si mwisho, kumnyima mtu haki yake au kukataa kumpa mtu kitu angaliweza kupata au yana. Wakati mtu ana haki ya kupata kitu na wewe unamwima, basi ujue kwamba Mungu atachukia. Mtu ana haki ya kuishi, ya kupata kitu ambacho kile anastahili kupata, na ikiwa kwamba wewe utamwima, ujue kwamba Mungu atachukia. Tunaposoma Ayubu 34 na vesi yake ya 22, Biblia inasema kwamba utafichama wapi? Utamficha Mungu wapi? Hata ukienda baharini, yeye Mungu ameunda baharini. Hata ukikimbia kwenye kuzimu, Mungu ameunda kuzimu. Hata ukikimbia kwenye nyumba, Mungu yeye atakuona. Hata ukikimbia kwenye hoteli, Mungu yeye atakuona. Hata ukikimbia kwenye msitu namna gani, Mungu yeye atakuona. Hata ukifichama kwenye giza au usiku, Mungu yeye atakuona. Hata ukifichama kwenye mwanga, Mungu yeye atakuona. Hata ukienda Ulaya au ukienda Europa au ukienda Asia, sehemu zote zile, Mungu yeye atakuona. Kwa hiyo tujiazari katika kunyima watu haki zao, tujiazari katika kutesa watu, tujiazari katika kukataa wake zetu wa ujana, na hivyo hatutamchukia Mungu na tutakuwa tunajiazari na Mungu hatubariki. Amen.